Nakukaribisha kwa njia ya pekee sana mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Kurunzi ya Jamii, kipindi ambacho kila siku ya wiki na saa kama ya leo unajiandaa kuweza kukutana na sisi wanakurunzi ili tuweze kuletea makala maalum, makala bomba ambayo yametayarishwa kwa njia ya kipekee kukuletea taarifa kutoka mbinguni. Taarifa hizi sio porojo za Alfa Ulela, hizi ni taarifa za kweli. Tunathibitisha neno la Mungu, tunakuonyesha njia iliyo sahihi na tunakuambia kanyaga hapa katika hizi nyayo na utapata jibu hakika katika ndoa yako. Karibu tena, na tunakuenzi, tunakuthamini wewe uliye wa thamani kubwa kwetu na tunasema asante. Siku ya leo kama ilivyo ada, tuna mada nzuri sana, moto kama pasi. Niko na wageni kwenye studio. Mtazamaji usiondoke, usiende mbali kwa sababu ukienda mbali utakosa. Kabla sijakuletea wageni, ningependa kukumbusha kwamba tuna nambari ya simu, arafa fupi ambayo unaweza kututumia. Wasiliana nasi tuweze kupata ujumbe mfupi, tupigie simu tuwasiliane, labda unataka tuombe pamoja, kuna jambo ambalo linakusumbua, ungependa ushauri, kuna kitu ambacho hakikuwa sawa katika kipindi kilichopita, unataka fafanuzi, tuko hapa kwa ajili yako. Wewe songa mbele, tutumie hiyo arafa. Hujapata kile kipindi kilichopita, unataka kutufuatilia, unaenda kwenye YouTube, utatupata pale. Kuna Facebook, kuna Twitter, kuna mahashtag pale. Wewe tufuatilie, tuendeleze hii mijadala, tunaamini kwamba utabarikiwa zaidi. Tembea nasi katika mjadala huu katika Kurunzi ya Jamii. Moja kwa moja nakuletea wageni. Tuko na mgeni kutoka kule TZ. Mchungaji, karibu sana Kenya.
Asante sana.
Unapataje hali ya anga hapa Kenya?
Iko nzuri, iko nzuri
Mchungaji anaitwa Kennedy Warumbe na najua amefurahi sana kujumuika nasi. Karibu kwenye kipindi.
sana. Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Karibu naye ni mama. Namuita mamangu kwa sababu amenizidi umri. Licha ya hayo amekuwa mshauri mkubwa sana. Na amefanya kazi kubwa katika hili eneo la magharibi na hata na mbali. Leo tunafurahi kwa sababu yuko hapa katika mawimbi ya Hope Channel. Anapeperusha sauti kutoka mbinguni na naamini utabarikiwa naye. Karibu sana dada Josephine Cheruiyot.
Yes.
Anatoka sehemu za Kitale. Karibu kwenye studio zetu.
Asante sana. Nashukuru ya naenzi kuwa hapa.
Amen.
Ya.
Karibu sana. Karibu nami ni mzee mchapakazi. Namuita mzee wa kazi kwa sababu ni mchungaji aliyebobea. Anafanya masuala ya jamii na kushauri na anasema jinsi ilivyo. Hakuna kutapatapa. Kile kilicho Mungu amesema, anasema tufanye hivyo. Mchungaji Mark wa Mkunji kutoka sehemu za Teso, all the way amekuja hapa ili aweze kutushauri. Karibu kwenye kipindi.
Amina, nashukuru na nafurahia kuwa katika chumba hili.
Amen. Karibu sana. Moja kwa moja tungependa sasa tuanze kupakua hiki chakula ili mtazamaji wetu anapotufuatilizia asichoke sana, kwa sababu uhondo umeshaloa kabisa na ni vizuri aweze kuingia kwenye. Leo tunaangazia jambo ambalo linafanyikia kila mtu. Hakuna mtu ambaye anaweza kujigamba aseme mimi siwezi kufanyikiwa na kitu kama no, no, no. Kila mtu anapitia jambo la migogoro, ama kwa lugha ya Kiungenge wanasema conflict. Unapokuwa mwanadamu na unaishi maisha ya kibinadamu lazima utapitia mgogoro. Mgogoro unampata mtu ambaye amezaliwa na mwanadamu. Na leo katika Kurunzi ya Jamii tunataka tuwaangazie kwa undani. Ni mada ambayo tumeweza kuiangazia hapo awali, lakini leo tunataka tuchukue ile ambayo tunaita angle tofauti kidogo ili tuweze kukusaidia zaidi, uelewe ni jinsi gani utashughulikia migogoro katika familia. Mchungaji, kabla tujaenda mbali, tungependa tu kujua taswira. Tunapozungumzia juu ya mgogoro tunamaanisha nini?
Ya mgogoro ni hali ya kutofautiana, kutokwenda sambamba. Huyu ana wazo hili, ana wazo lile, alafu hiki kinafanyika hajakitarajia. Lakini kabla tuendelee sana, kuna maswali mengi sana ya kujiuliza kwamba hawa watu waliopendana, hawa watu waliokubaliana, mwingine akaacha wazazi, mwingine akaacha wasichana wengine, alikuwa anawachumbia baadaye. Lakini hivi kwa nini wanapokuja kwenye ndoa patokee mgogoro tena? Wakati wanaanza wanachumbiana, walipeana ahadi. Ukikumbuka kama ni siku ile ya harusi, kila mmoja anatamani tarehe zake zifike, lini itafika, yani kila mtu moyo wake. Lakini sasa hivi ni kwa nini sasa ifikie hatua kwamba hawa wanandoa waliokuwa wana ahadi kemkemu, waliokuwa na shangwe, wanasubiri kama ni tarehe, kama mimi nilifunga ndoa yangu tarehe 21, ile tarehe nilikuwa naiona mbali sana, yani haifiki. Yani natamani tu kwamba kila siku naangalia tarehe. Kwa nini isifike?
Lakini kwa nini leo tuingie kwenye ndoa tarehe ambayo tulingoja, tulisubiri, alafu tunaingia kwenye ndoa tunavuna migogoro na changamoto, watu wananuna, hawasemeshani. Utaona hii mada mtazamaji inabidi akae vizuri. Yaani leo hata usitikisike kidogo. Yaani kaa kabisa tulie, maana tunaenda kule mambo ya muhimu sana. Kwa nini? Mlipendana, mkaombeana, mkasubiri tarehe hiyo. Ikafika, wengine mkamachi kanisani, vigelegele na shangwe. Lakini leo mnanuniana, leo siku ya tatu mwingine amsemeshani. Hivi ni kweli? Usiende mbali. Tutajua hizo sababu ni nini.
Amina.
Mtazamaji amejiandaa. Dada Josephine, labda tunajenga misingi, tunataka tuelewe mgogoro ni nini haswa.
Ya, migogoro ni kama vile mchungaji amesema, ni kule kutofautiana. Uwezekano wa kutofautiana upo. Tumezungumza zaidi juu ya hizo tofauti. Na tofauti ni kwamba ni kwa sababu watu wametoka katika sehemu mbalimbali, watu wamelelewa katika different setups, kwa hivyo tofauti zipo. But issue hapa yenye tunaenda kushughulikia ni namna ya kusuluhisha hizo tofauti. Yeah.
Pastor Mukunji, unasema nini kuhusu migogoro?
Yes. Mgogoro Biblia imezungumzia kwa undani. Na kwa ufupi ni sehemu ya maisha ambayo mwanadamu anayaishi. Na ni kwamba Yesu anasema hivi katika Yohana 10 tena 10 fungu la 10. Anasema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hivyo migogoro ni mbinu ya muovu ya kusumbua na kuhangaisha familia. Kwa hivyo swali tu ingekuwa kwamba migogoro ni nini? Na ni nani kaanzisha migogoro?
Migogoro?
Na ilikuwa lini na ni wapi tulishuhudia mgogoro wa kwanza?
Wa kwanza.
Je, njia mwafaka ya kutatua migogoro ni ipi? Ya mwisho, je, kuna matumaini katika ulimwengu mpya kwamba wanadamu wataishi kwa furaha? Kwa hivyo msikilizaji, nakualika kwa njia kipekee kwamba uweze kuona na kuhisi matumaini katika mada hii muhimu.
Amen.
Asante dada yangu.
Amen.
Yes.
Tumejenga misingi mchungaji. Pastor Mukunji ananifurahisha kwa sababu ni mtu ambaye anazungumzia maneno ya familia na uzito kabisa. Anasisitiza, na ni ukweli, kwa sababu tusipopata hii misisitizo, sauti ya Mungu itaenda ikipotea pole pole na hakuna mtu ambaye atazungumza. Nafurahi kwa sababu mmejitolea, mnazungumzia mambo haya. Aina za migogoro.
Kabla tujasogea kidogo kidogo mbele hapo kidogo, kuna mambo ya msingi sana ambayo mtazamaji anapaswa kuelewa. Na hii asipoelewa hii mada, anawezekana akaisikiliza na mawazo yake yakawa yanaangalia tu yeye kujitetea. Kwa hiyo namba moja ambayo ninataka sana huyu mtazamaji aelewe kwamba Mungu alipotuumba alituumba watu wakamilifu. Ukisoma Mwanzo 1:31 anasema kwamba tazama kila kitu ni chema. Mwanaume alikuwa mwema, mwanamke alikuwa mwema, kwa hiyo wote walikuwa wema. Lakini baada ya dhambi ilipoingia, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo kwenye mada hii na hapo ndipo mpenzi mtazamaji anapaswa kuelewa kwamba hatua ya kwanza kabisa ambayo tunaenda kuangalia kwamba leo hii mada tunaileta, maana ndoa inatengenezwa na watu wawili ambao hawajakamilika. Bado Kristo anatutengeneza kwa kifo chake pale Calvary, lakini inatengenezwa na watu wawili ambao hawajakamilika kabisa. Sasa hicho kitu watu wengi hawafahamu na waelewi, na ndio chanzo cha migogoro mingi. Maana mtu anategemea akiingia kwenye ndoa akute anaishi na malaika. Anaishi na malaika kabisa. Na hapo ndipo wengi sana ambapo wanakosea. Ndoa inatengenezwa na watu wawili ambao bado hawajakamilika. Hicho kikiingia vizuri kwenye akili ya mtazamaji, hata ndoa yake ataenda kuitetea haki. Lakini akiingia kwenye ndoa yeye akaangalia tu matatizo tu ya mwenzake, hatafikia hatua ya kutatua migogoro yake. Kwa hivyo kwamba tutaenda kuangalia aina ya migogoro, lakini hatua ya kwanza kabisa huyu mwanandoa aelewe ndoa, kwa nini migogoro, walifurahiana wakasubiri siku ya harusi na nini, kwa nini leo wanakwazana, wanalizana? Kwa sababu tu ndoa inatengenezwa na watu wawili ambao hawajakamilika, hasa mara baada ya dhambi.
Hawajakamilika. Dhambi. Asante. Dada Josephine, kuna jambo ambalo ungependa kuongeza ama utaenda moja kwa moja kwenye mgogoro?
Nafikiri tungeenda moja kwa moja kwenye kushughulikia mambo ya migogoro.
Aina za migogoro.
Aina za migogoro. Nizungumzie juu aina za migogoro hapa.
Yes.
Ya, aina za migogoro ni kwamba kule kutofautiana. Tulikuwa tumetaja hapo awali migogoro mbalimbali. Kuna aina za migogoro ambazo zimesababishwa kwa kuongea, jinsi ya communication, ile na ni effective communication. Wajua yawezekana watu wanaongea lakini waongeleshane vizuri. Pia hata kunyamaza ni aina ya communication yenye inatoa negative. Yes. Kwa hivyo kunyamaza pia ni aina ya communication. Communication ni kitu cha muhimu sana katika hali ya migogoro. Maana katika communication inaweza kuwa ni njia ya kuharibu ndoa ama njia ya kusuluhisha. Kwa hivyo watu waweze, ni vizuri kujua namna ya kucommunicate vizuri. Yeah.
Mchungaji, sehemu nyingine?
Okay. Kuna katika kitabu cha Wagalatia 5 inaorodhesha matendo ya mwili from verse 19. Na utagundua kwamba kati ya mambo 15 yaliyotajwa pale kama matendo ya mwili, mambo 9 yanahusiana na migogoro. Kwa nini? Anazungumzia uadui. Uadui ni kati ya mtu na mtu.
Na mtu.
Anazungumzia ugomvi, anazungumzia uchawi, anazungumzia hasira, anazungumzia fitina, faraka, usushi, husuda. Mambo haya yote yanalenga kuleta taswira kamili namna na jinsi migogoro ilivyo. Kwa hivyo kwa ufupi tu ni kwamba kuna migogoro aina kati ya mke na mume, kati ya mtu na mwenzake, kati ya wazazi na watoto, na watoto wao kwa wao.
Wow.
Pia kuna migogoro kati ya walimu na walimu, kati ya walimu na wanafunzi, kati ya walimu na wazazi, na kuna migogoro kati ya wanasiasa. Hata hivi sasa tunapoongea katika Kenya kuna hiyo hali ya dalili dalili ya migogoro. Hey, pia kuna migogoro ndani ya serikali, kuna migogoro ndani ya makanisa, kuna migogoro katika kati ya viongozi wa makanisa pia, na pia kuna mgogoro kati ya Mungu na mwanadamu. Dhambi ilipoingia ikasababisha nini? Mgogoro.
Migogoro.
Namna ambayo mchungaji alisema kwamba hapo mwanzo Mungu akasema tazama kila kitu ni chema.
Ni chema.
Then nini kilifanyika? Na Biblia imeorodhesha migogoro mingi tu, nipite kwa haraka kwamba hapo mwanzo tunaona mafarakano kati ya Mungu na mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo 3. Then ya pili tunaona mgogoro ikishuka kule mbinguni, Revelation chapter 12 verse 7. Then ya tatu mgogoro kati ya Abraham na ndugu yake Lut. Mgogoro kati ya Yakobo na Laban. Mgogoro kati ya Sauli na Daudi. Na imekuja hivyo, na nilivyosema mwanzo kwamba kumbe mgogoro ni sehemu ya maisha ya mwanadamu.
Ya mwanadamu.
Sasa mpaka tujifunze namna na jinsi ya kusuluhisha migogoro.
Migogoro.
Asante dada yangu.
Asante, asante.
Yes.
Mchungaji Warumbe, tunataka tuende kwa haraka tuchambue hizo mada ama sehemu ya migogoro ambayo inatokea katika ndoa.
Ya kama Elda alivyoeleza yote hayo, lakini ukienda kuangalia swali ambalo uliuliza kwamba aina za migogoro, kuna migogoro ya aina nyingi, lakini baadhi ya wataalamu wengi wanaziclassify katika makundi makubwa matatu, ambayo kuna mgogoro wa kwanza ni wa mtu na nafsi yake, Unajua wakati mwingine hata mtu anaweza akawa na mgogoro yeye kwa yeye.
Mhm.
Na kama kuna mgogoro mbaya ni huo.
Mhm.
Maana ile hautakuja kusuluhishwa na mtu yote, maana ile ni wewe na wewe.
Binafsi.
Na ile inakula, na ile ndio imeusia fulani amekufa na pressure na stress na nini, wengine kwa sababu ya migogoro ya yeye kwa yeye.
Mm.
Alafu kuna mgogoro mwingine ambao ni mgogoro kati ya hawa wanandoa hawa wawili hawa.
Mhm.
Maana tuko kwenye kipindi cha ndoa hawa.
Mhm.
Alafu sasa kuna mgogoro sasa ambayo sasa ni kati ya watu wengine wa nje sasa na hii ndoa ambayo hapa inakuja sasa inajumuisha wanandoa wote wawili.
Mm. Mhm.
Sasa labda nianze na huu mgogoro huu
Binafsi.
wa nafsi.
Mhm.
Mgogoro huu wa nafsi inatokea pale ambapo mtu anafanya kitu fulani, labda amefanya kosa fulani, alafu ni la hatari kwa familia yake, na amebaki labda ni siri yake, lakini anabaki na hii hatia kwa muda mrefu na inamnyanyasa na inamtesa, na sasa hawezi kuizungumza, hawezi kuisema.
Mm. Mhm.
Mfano wa mtu ambaye labda aseme kwamba ameenda akafanya tendo la ndoa nje ya ndoa yake, na bahati mbaya akagundua kwamba yule aliyefanya naye tendo la ndoa ameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Huyu mtu kama hatajua namna ya kutatua huu mgogoro, kiuhalisia ni kwamba anaweza akaamua akafikia mahali akafanya tendo la hatari au hata akajinyonga.
Mm.
Sasa huyu mtu sasa amefikia hatua hiyo kwamba amegundua kwamba amefanya kosa kubwa, na ndani ya nafsi yake ana mgogoro huo, na huo mgogoro jua uwezi ukausema haraka haraka kwamba uende kwa mume wako umwambie, mume wangu leo nimekuja nataka tuzungumze, mimi nataka nimalize huu mgogoro, mimi bwana nililala na fulani na fulani ana ukimwi, ninaomba unisamee ili nimalize, ili niwe na amani ndani ya moyo wangu.
Mhm.
Kwa wengi ni vigumu. Huyu mtu huu mgogoro ana utatuaje? Namba moja, kwanza ajue kwamba ameshafanya hilo kosa na hawezi kurudi nyuma aka correct.
Mhm.
Sasa hiyo ndio namna ya kutoa mgogoro ule wa nafsi. Atoka kwamba nimeshaingia na nimeshafanya, kwanza alikubali kosa.
Mhm.
Unajua sisi kwenye mambo ya counseling, katika mambo ya ushauri na mambo ya migogoro haya, kwanza mtu aikubali hiyo kosa.
Ehe.
Tunasema kwamba kule kwetu kuna usemo tunasema kwamba kwa kanisani unakubali kosa ili usamehewe.
Mhm.
Ila mawakili kule makanisa kwamba unakataa kosa ili utetewe.
Mhm.
Sasa hiyo ni kwa wanasheria. Wanasheria wanaelewa hiyo kitu. Kwa hivyo kwamba cha kwanza huyu aliyefanya hilo kosa aikubali kosa kwamba siwezi nikarudi nyuma, nika correct.
Ehe. Mm.
Akishakubali ile kosa kwamba nimetenda ile, akubali kujisamehe.
Mm. Mhm.
Unajua msamaha sio tu kusamehe wengine, ajisamehe.
Unajisamehe mwenyewe.
Na akishajisamehe, sisi tunaamini kabisa katika Kristo, apige magoti kama ni Mkristo, kama ni Mwislamu wanajua taratibu zao, aombe msamaha kwa Mungu.
Mhm.
Na baadaye sasa hicho kitu akifanye, kama itakuwa ni cha kuweza kushare, anaweza kashare, lakini kama hawezi kushare, aliombee apate ndani amani ndani ya moyo wake, atakuwa amefikia level ya kutatua mgogoro wa nafsi.
Mhm.
Asante sana.
Asante sana. Na hizo kauli nzuri tu, na tunaendelea kuangazia juu ya migogoro katika ndoa. Wakati mwingine migogoro inakuwa tunasema inapanda kwa viwango. Josephine.
Yes.
Mgogoro unaanza kidogo, hausuluhishwi, unaenda katika kiwango kingine, hausuluhishwi, yani unaenda ukipanda. Ni vipi ambavyo mtu ataweza kukabiliana na mgogoro kabla hujaenda ukapita kiasi?
Ni vizuri sana kukabiliana na mgogoro kabla hujaenda zaidi.
Mhm.
Maana mgogoro ni kama ugonjwa.
Mm.
Ukiishi pasipo kutibiwa unaenda zaidi na zaidi, na hata kutibu inakuwa ni ngumu.
Mhm.
Ama inakuwa more harmful unapoendelea kukaa na migogoro ambaye haisuluhishwi.
Mm.
Na tunaona ya kwamba kutosuluhisha migogoro kutaleta hata mawasiliano kukatika ndani ya nyumba, kuta affect uhusiano wa mtu na mwenzake, maongeo, uhusiano wa furaha utatoweka.
Mhm. Mhm.
Kando na hivyo, hata kisasi kitakuwepo na ita affect mpaka maisha ya jamii kwa ujumla, hata kwa undani sana, kutokana na migogoro.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri sana Kwamba watu waweze kusameheana.
Mhm.
Ndio sababu neno la Bwana, na Mungu alijua hilo jambo, linasema ya kwamba mtu jua lisitue kabla mtu hajafanya nini?
Hajamsamea mwenzake.
Hajamsamea mwenzake. Ni vizuri kupatana haraka iwezekanavyo.
Amen. Asante.
Yeah.
Mchungaji, kauli yako kwenye hii sehemu?
Yes. Ni kwamba umesema kwamba mgogoro hukua. Tufanyeje kuzuia, si ndio? Isikue, hatimaye ilete madhara.
Madhara.
Sasa ni kwamba mtu mwingine alisema hivi, address the problem as soon as possible. Eh? Hey, because problems are like termites. The longer they are left, the more they are multiplied. Yaani kwamba migogoro inafananishwa na viumbe ambavyo vinaitwa mchwa. Viumbe ambavyo ni kwamba ukiviacha vinasambaa. Kwa hivyo watu wengi wamekalia migogoro wakifikiria kwamba with the time migogoro yenyewe itajisuluhisha.
Itajisuluhisha.
Hapana, tuketi chini kama wanandoa tuongee. Tukishaongea, hatua ya kwanza ni kwamba address hii shida kwa haraka. Tunapoanza kwa haraka then itasaidia. Number 2 ni kwamba recognize the other side of the problem, because problems are like coins having both sides.
Two sides.
Watu wakienda kusuluhisha migogoro, saa zingine anaanza anafika tuna kusema wewe ni mbaya, unakosea mke wako, wewe ni mbaya, na ataenda hivyo ataenda hivyo, badala ya kuacha kama amesuluhisha, anawacha kama ameasha, ameweka mgogoro katika hatua nyingine ya juu.
Anaharibu zaidi.
Kwa hivyo ni kwamba tunapoingia especially Methali 16:20 na 21 inazungumzia wale ambao labda watakuwa wanasaidia kuutatua huu mgogoro, kwamba ingia katika mgogoro, Kiingereza wanatumia neno wisely.
Mgogoro. Na hekima.
Si mama na mzee tunapokuja tukuje kwa
Kwa hekima.
Hekima.
hekima. Asante tata yangu.
Asante.
Asante.
Labda mchungaji, kuna sehemu ya pili ya hizo steps za mgogoro tunapoenda mapumzikoni.
Ya tunapoenda mapumzikoni, kama alivyosema Elda, wanandoa wasijifanye. Unajua kuna wengine wana pretend, yani wanajifanya kwamba hakuna mgogoro na mgogoro upo. Yes. Na anajifanya, na bahati nzuri kwamba mgogoro hata kama ukificha kwamba labda automatically itadisappear, yani itaendelea tu kuwa hata ukifanyaje. Na kuna wengine ni wataalamu, ana mgogoro lakini atajifanya, atacheka, atajifanya amevaa na tai na kazani atakuja, lakini mgogoro ukijifanya kwamba unaupotezea, sijui hiyo lugha inaeleweka vizuri, kwamba yani kwamba unaipoteza, kwamba ninaifunika mgogoro.
Ndio hiyo.
Unaifunika funika.
Mgogoro huwezi ukaifunika, na hata kama haita erupt leo, lazima tuta erupt.
Lazima.
Yani mgogoro wote ukaliwe chini, ushughulikiwe, umalizike. Usifikiri kwamba labda siku zikienda mgogoro huo utaresolve yenyewe. Hakuna. Mgogoro wote ule wanandoa wakae chini wamalize mgogoro. Lakini kusema kwamba eti ngoja tu tusubiri tuvute muda, itaenda tu yenyewe tu, itakuja tu yenyewe tu, itaisha, mama atajiongeza, baba atajiongeza, huu mgogoro haita, lakini inaweza ikaerupt mumeshafikia umri wa uzee kabisa. Kwa hiyo wanandoa wachukua hatua. Labda kingine sasa ni mgogoro ambao ni kati ya mume na mke.
Okay.
Sasa hii kitu inahitaji busara na hekima kubwa sana. Maana huyu labda na unajua wakati mwingine utaweza ukashangaa kwamba kuna mwingine ana mgogoro na kati ya mke na mme na mwenzake hana habari.
Hajui.
Kabisa. Inatokea. Yaani huyu mama na mume wake, mama ana mgogoro mzito lakini baba hana habari.
Habari.
Na mwingine na mgogoro usiufiche kwamba mwenzangu atagundua tu, kwani yeye haoni. Yeye na sasa ni mzima. Nataka kama utakufa utamwacha anakula maisha. Maana wengine sasa amekaa sasa mama amenuka, unaumwa? Shida ni nini? Nini nini? Yaani hiyo anasema ili baba ajiongeze kwamba kuna shida. Sasa Hiyo tunaachia wale waganga wa kienyeji, ndio anafika kwako apiga koro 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 koro.
Ndio, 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 ndio.
Sasa niambie shida iko wapi? Mama una shida, una shida, shida. Hiyo tunaachia wale kule, lakini kwenye ndoa hatubashiri.
Ndio.
Atubashiri
Usikae na mgogoro muda mrefu wa wewe inakuumiza, lakini unaumwa. Na unakula wengine anapika alafu anaenda kulala. Eti mume wake agundua kwamba ajala, maana kuna mgogoro. Mwanamume anapiga sima alafu anaingia kulala. Na anaingia kulala. Kwa hiyo mgogoro kwenye ndoa msiufukie kwamba itajifunua yenyewe. Lazima tu reveal. Kwa hiyo tutakuja tuone kwamba sasa hao wanandoa wanapokuwa wamegundua kwamba wana mgogoro wafanyeje?
Wanafanya nini? Amen.
Lakini cha kwanza wasifiche mgogoro. Mgogoro usemwe
Usemwe vizuri vile ulivyo.
kabisa.
Amina. Mtazamaji, tunaendelea kwenye Kurunzi ya Jamii, tunaangazia mada juu ya migogoro.
Yes.
Huenda hata umeketi pale unatazama televisheni, lakini una mgogoro mzito sana ambao unakusumbua. Tuko hapa kwa ajili yako kukuelekeza jinsi utakavyotatua mgogoro. Lakini zaidi sana, Mungu ndiye anayetatua migogoro kabisa. Huenda kuna pasta mmeenda mmetafuta ushauri na labda jambo haliendi. Piga magoti, mtazame Mungu, muite Mungu, atakuitikia. Tunaenda katika pumziko fupi, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tumerejea tena mtazamaji baada ya pumziko fupi. Tunatumai kwamba uko ngangari kabisa kuendelea pamoja nasi kwenye mjadala. Hii ni Kurunzi ya Jamii, tunaangazia masuala muhimu katika familia ili uweze kupata elimu, burudani na uweze kupata maisha ya umilele hatimaye. Asante kwa kujumuika pamoja nasi. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwenye Twitter, tufuate kwenye YouTube. Mafundisho yetu yapo mengi sana ambayo yatakufaidisha. Tutumie ujumbe mfupi arafa, tupatie, tupigie hata na simu pia tutakubali, changizo, pongezi zote tutazipokea kwa ajili ya kunogesha kipindi ili uweze kufaidika zaidi. Tunaendelea na majadiliano hapa na mimi ni nahodha wako Alice Minyu Mchanji nikiendesha chombo hiki ili uweze kufaidika zaidi. Tumeangazia juu ya migogoro, aina ya migogoro, migogoro inatokea wakati upi, na tulikuwa tunaendelea tu kuangazia mgogoro unapotokea nini cha kufanywa katika ndoa, kwa sababu Kurunzi yetu inamulika hasa maisha ya ndoa, kwa sababu hiyo ndio ama lengo letu sisi katika Kurunzi ili kuweza kutatua migogoro hii.
Yes.
Mchungaji alikuwa ametoa hoja zake, na kabla hatujarudi katika hoja yake ya tatu, dada Josephine, ningependa tu tupatie hoja yako kuhusu aina ya mgogoro na jinsi unavyoweza kutatua kama mwanandoa.
Yeah, ningependa tu kurejea kidogo mahali mchungaji alikuwa kidogo tu, kisha nitaendelea. Ya kwamba alizungumzia juu ya kuweka maneno bila kuyasema.
Oho.
Kuna mwanaume aliwahi kuwa na diary. Ameandika tu siku fulani, tarehe fulani, saa fulani alitenda.
Umenifanyia makosa.
Akawa na diary ya muda mrefu sana pasipo kusuluhisha migogoro. Na hakuwa Mkristo yeye. Sasa alienda akaoa. Alipoenda kuoa mke mwingine, walipokalishwa vikao, akaulizwa kuna nini? Yani why do you do this? Why have you done this? Akasema ya kwamba tarehe fulani alifanya hivi. Tarehe fulani, akahesabu mambo ambayo mkewe alikuwa amewahi kuyafanya. Kwa hivyo ni vizuri tu kusolve mambo hayo, kwa sababu mengine ni kwamba unaweza kuona ni kana kwamba mtu amefanya na hajafanya. Mengi hata kushuku kuko kwingi sana katika shida za ndoa. So na tumewahi kukaa katika vikao kadhaa wa kadhaa tukizungumzia wanandoa, na tunakuta ya kwamba nyingi ni za kushuku, makosa mengi ni ya kushuku na exactly kudhania mtu na kumbe hali si hivyo.
Na kudhania.
Kwa hivyo katika communication, yani watu watakapojadiliana juu ya shida za ndoa wataweza kujua kumbe haikuwa hivyo na wataweza kuweza kusort out. Jambo ningependa kusema ni kwamba katika kusolve mambo ya ndoa ni vizuri mtu kustay kwa subject, kuzungumzia ile subject ambayo lile kosa lenyewe, usilete yale ya zamani ama kujidefend hata wewe.
Lile kosa ambalo limefanyika.
Kwa mfano mtu amekosolewa na mwenzake akasema jambo hili halijanifurahisha hivi hivi, na yeye naye anaanza kuleta lingine. Kwa hivyo ni vizuri kushughulikia jambo ambalo liko kwa wakati huo. Na ndio sababu si vizuri kuweka akiba ya maneno.
Ili kwamba likisuluhishwa liwe limesuluhishwa, ili kwamba mtu asilete jambo tena, maana haitapona hiyo ndoa, itakuwa ni shida kubwa.
Asilete tena. Mchungaji, ndoa lingine, mgogoro mwingine.
Yes. Mgogoro dada yangu haikosi. But namna ambavyo mchungaji na dada yangu wamezungumzia ni kwamba kinachotakikana sasa, mgogoro umetokea, imefanyika, ni hawa wanandoa, hatua ni kwamba wanapoingia katika maongezi, Methali 15 fungu la kwanza anasema kwamba jibu la upole hufanya nini?
Imefanyika. Huondoza.
Hukeusa, inakeusa hasira na inapatilisha mkondo. Therefore, katika hali hii ya migogoro na katika hali hii ya kusuluhisha, kila mmoja aone kwamba hii ndoa ni yangu na ikipotea napoteza. Unajua kuna wengine wanasema utaenda tu na mimi nitaoa mwingine, na mwingine anasema ukinipika teke siwezi anguka chini na kamatiwa juju. Hiyo haitaweza kuokoa ndoa, itachochea. Kwa hivyo ni kwamba hawa wawili wanapoingia, maneno yao, Wakolosai 4:6 anasema maneno yenu yakolee nini? Munyu. Maneno tu tuongee kwa upole, si kwa hasira, si kwa maringo, si kwa madharau.
Kwa kutojali.
Hata iwe mgogoro mkubwa aina gani, but hiyo hali ya kunyenyekea itaisha. Asante.
Taarifa za hivi punde zimeonyesha kwamba haswa, sijui kwenyu kule TZ mchungaji, lakini hapa kwetu Kenya tumefikia viwango ambavyo watu wanaogopa hata kusuluhisha migogoro, kwa sababu hujui huu mgogoro utasuluhishwa utafikia kiwango kipi, sababu watu wamekuwa ile tunaita hostile, yani wamekuwa wakatili sana. Wakati ambapo unajaribu kusuluhisha mgogoro, mtu anaamua sasa kitu ambacho nitakifanya kwa haraka kabisa ni kuondoa uhai wa mtu. Ni vipi katika hili jambo la mgogoro utajua kwamba mwenzangu anaweza hata kunifanyia kitu kibaya? Kwa sababu mtu unaweza kuwa unafikiria labda mko tu na mgogoro wa kawaida, kumbe katika mawazo yake amepanga mpaka amepanga kifo, ameamua.
Ameamua.
Sasa mtu anashindwa, anasema nitafanyaje katika sehemu kama hii? Kwa sababu sasa hivi tunapozungumza kuna watu wameenda makaburini, wanawake wameenda makaburini, wanaume wameenda makaburini, ama wamebaki na alama mbaya kabisa. Watu wamepoteza hata macho yao, hata mikono hawana, kwa sababu ya mgogoro ulio labda umekolea na umeleta mpaka majeraha kama hayo.
Kwa kweli unavyozungumza kwamba ni changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana hasa kwa wanandoa, kwa migogoro. Na hii changamoto, ukiona mtu anafika mahali pa kumua mtu, maana yake ni kwamba amefikiria mpaka ametoka kwenye humanity. Na unajua kwamba hakuna mtu ambaye ana akili timamu anaweza kufanya mauaji kwa mtu. Yaani huyu mtu mpaka amerundika vitu ndani ya moyo, mpaka akawaza, mpaka ule ubinadamu ukatoka. Na ndio maana ukiangalia wengi wengi wanaofanya hivi vituko, baada ya kwamba sasa hasira ile inapoisha, sasa ubinadamu wake unaporudi, anasikitika sana, na wengi huwa wanalia sana. Hata ukimwona amefanya, unaona kwamba analia kabisa kwamba ningejua, ningejua. Na sasa hapo kama umeshamtoa mtu kichwa, ameona kwamba hawezi kurudi. Sasa nini kifanyike sasa? Kwamba huyu mtu ambaye ana chuki na nataka hata hawa usinataka kusema kwamba huyu amekukatili. Tatizo ni kwamba watu wamekaa na vitu moyoni ambavyo havimaliziki. Unajua migogoro kwenye familia ni kama mto. Maji yakijaa kwenye mto alafu sehemu pote pamezibwa, patatafuta sehemu tu patapasua na yatatoka. Na yatakapotoka ndio sasa yanatoka na madhara kama hayo. Mtu anaamua kumua mtu anaamua nini, lakini yote mtu amewaza, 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 amewaza mpaka ametoka. Lakini hawa wanandoa wangepata nafasi ya kucheua ya mambo ya kuyazungumza. Unajua vitu vingine ukizungumza hata wewe mwenyewe kama utakuwa vizuri, maana wote hapa ni wanandoa. Kuna kitu kilikuumiza, lakini ulipokizungumza Ulisikia kana kama umetua mzigo wa msumari uliokuwa kichwani. Na kwamba ungeendelea kunyamaza na ule mgogoro, kuna siku ungefanya kituko.
Mm.
Sasa kwa hawa wanandoa ambao wamegundua kwamba wana changamoto, wana mgogoro, wasinyamaze, na wakinyamaza wachukue hatua. Na wanapoenda kutatua mgogoro, asiende kutafuta nani mshindi.
Mhm. Mhm.
Usigeuze ndoa kuwa mahakama au kombe ambalo watu wanapambana na hapa ndipo ndoa nyingi zinaendelea kufikia mpaka watu wanauana.
Mhm. Mm.
Nimemwita mke wangu nataka kuzungumza, lakini nataka mimi anipe kombe. Wewe nenda, usitafute kuwa mshindi, nenda katafute kumaliza mgogoro.
Mm.
Kama mwenzako hajaelewa, maana wewe unaongea naye alafu unasema umenikosea sana, mimi hapa mpaka uniombe msamaha. Wewe hujaenda kutatua mgogoro, isipokuwa umeenda kutafuta ubingwa, ambayo sasa huu mgogoro hauwezi kumalizika.
Mm.
Wewe nenda kama mimi ninaenda kumaliza mgogoro, kama nimemweleza, tumezungumza na yeye bado hajakubali kumaliza hii changamoto, yeye bado hajaelewa. Wewe ambaye umeelewa, ili uwe na amani, mwambie sasa mke wangu, kwa sababu ya usalama wa ndoa na nini, mimi haya mambo yaishe, tuyaanze upya, tuyajenge upya.
Mhm.
Lakini leo watu wengi, wanandoa wengi, badala ya kutafuta amani kwenye ndoa, wanatafuta ushindi.
Mm.
Sema kama basi imeshindikana, kama hatuelewani, tumtafute mtu mwingine. Anakuja mchungaji. Mchungaji akija pale anazungumza, akimaliza anasema kwamba jamani haya yaishe. Sema hapo sasa mimi sijaridhika mpaka huyu apige magoti.
Sijaridhika.
Akipiga magoti akuombe msamaha. Wewe ambacho unatafuta nini? Utafuta mgogoro. Kwa hiyo kwenye migogoro tusitafute ushindi.
Mm.
Kwenye mgogoro tutafute amani na kutatua.
Amen.
Na hii hapa wanandoa wengi wangeelewa, hata kesi zao leo zisingeenda.
Mm.
Ila sasa onyo ambao ninataka nitoe, unapoenda kusuluhisha mgogoro wa ndoa, Elda alisema, ila mimi nataka nipigie msumari, usiende ukiwa umeside upande.
Mm. Mm.
Maana kuna mwingine anaenda kutoa mgogoro lakini amesha side kabisa kwamba hey, ameelezwa kwamba kumbe nakuchezea, ngoja tuje. Ukienda kwenye mgogoro kutoa mgogoro, nenda ukiwa neutral.
Yes.
Mm.
Ukienda tu umesha side, kwa kwamba utaenda kuwasha moto. Na hapa kuwa makini sana, na niwaambie kwenye ndoa usiseme sana mtu. Hawa watu hawa mapenzi ni ajabu, kuna siku watapatana.
Watapata.
Ah.
Na watakapatana yote uliokuwa umeyakandia.
Wewe ndio utakuwa adui.
Ndio maana safe yako baki neutral. Mimi nimefanya kazi hii kwa kutoa migogoro, lakini mimi hata kama mwanaume ataniambia nimechoka, nikienda kwenye mgogoro nitabaki neutral, maana kuna siku hawa watapatana na mchungaji utakuwa mbaya.
Mm. Mm. Dada Josephine, mambo.
Asante. Yeah. Mchungaji amesema yale ambayo mchungaji amesema yamenikumbusha jambo lingine.
Mhm. Mm.
Yaani sio yasiwe mashindano. Kuna jambo lingine ambalo pia hufanyika katika ndoa.
Mhm.
Wakati mtu amekosewa, ni kama yani anakosa kufanya sehemu yake kana kwamba huwa analipa mwenzake kwa kutenda mema.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo wakati mwenzako amefanya makosa, endelea kujukumika tu sehemu yako, kwa sababu Mungu ametupa kila mtu sehemu yake ya kufanya.
Mhm. Tupe mfano hai, labda mzee amekosa, mama anakataa kupika chakula kabisa.
Exactly. Anakosa kumpikia chakula, anakosa kumhudumia kwa sababu mume hakumtendea vyema, ama mume the other way round.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mwenye amekosewa aendelee kujukumika, maana asipoendelea kujukumika majukumu yake, basi na hiyo ndoa itakuwa wasi. Sasa tutakuwa tuna solve maneno mawili, yule amekosa, wewe pia umekosa.
Mm.
Sasa tutasolve yupi yapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mwenzako akikukosea, nawe usikose.
Aha.
Wewe endelea kufanya sehemu yako, kuwa soba, endelea kufanya sehemu yako, na halafu sasa yakizungumzwa yenu mtaweza kupata suluhisho kuliko kujilipishia kisasi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mchungaji, labda kuna jambo ambalo ungependa kuongezea katika sehemu ya mgogoro?
Yes. Katika sehemu ya mgogoro, dada yangu, inakuwa na sehemu ngapi?
Mhm. Mbili.
Mbili.
The complainant analalamika na yule mwingine ambayo the
Mwenye analalamika.
Analalamikiwa.
receiving side.
Mhm.
Sasa wanatoa ushauri hivi.
Mm.
Let the complainant breathe out all Her or his feelings. Yaani mruhusu kabisa without interrupting. Unajua mama anaweza kuwa anaanza kuongea, nyumba hii nimevumilia. Sema tu vizuri wewe. Anamtolea macho so that asikuche kwa point yenyewe. Ili kwamba wapite ka.
Kando.
Kando.
Wanasema kwamba the complainant apewe nafasi ya kupumua, maana ikibaki kidogo ni kama tu umecheua nyasi ukasenjula.
Awachwe. Aseme.
Nikisema kusenjula mnasikia kusenjula nyasi
Yaani ni kutoa kidogo.
Ya juu
itamea.
Kuparaza,
mizizi yanabaki,
Itamea tena.
yaani umeparaza.
yani mizizi, alafu mizizi yako.
Kumbe ni kuparaza, si kusenjula.
Ni kuparaza.
Hata kusenjula ni kuzuri tu. Haya, unaona itafanya nini?
Itainuka tena.
Itainuka. Alafu anasema hivi, encourage him or she to use the statement I. Anasema kwamba I usually, I normally, nasikia mbaya mme wangu ukinifanyia hii. Nasikia mbaya mme wangu ukinifanyia hii. Naye huyu ambaye sasa ni mkosaji, ambaye sasa ana receive the receiving side, wanasema kwamba make sure you exercise or have effective listening, avoiding interruption at all costs.
Mshtakiwa.
Yani jaribu kusacrifice ile utu yako so that umupe huyu nafasi acomplain vizuri, hata itakusaidia wewe kuelewa, oh, kumbe ninapofanya hivi huwa namkosea mke wangu. Na wanasema hivi, wasikilizaji na ndugu zangu mlio hapa, kwamba katika hii mawasiliano wanasema maneno tu iko na 7%.
Yes.
Maneno tunayesema tu. Then tone ile inatumika
Ile sauti vile inavyotoka.
38%. Sasa hebu jaribu kuangalia tone. Saa zingine unajifanya unaomba msamaha, kama ni hivyo basi nisamee. Iko kuomba hapo kweli?
Hakuna.
Kama nilikukosea.
Basi nisamehe.
Alafu wanasema body language, vile mnaongea pia kuna vile mtu anaweka mwili yake iko na 55%.
Na hata ndio kubwa zaidi.
Ndio kubwa zaidi.
Hey, ni kubwa. Inaonyesha kama umesikitikia ama kama hujasikitikia.
Ama
Kwa hiyo wanasema hivi, huyu ambaye anapokea maneno, wanasema hivi, put my spouse or partner's needs above my needs.
mahitaji ya mwenzako
Mahitaji ya mwenzangu jaribu kuyaweka wapi?
juu.
Juu kuliko ya yangu.
Yeah.
Na ili kwamba wanasema kwamba shida za wanandoa nyingi chimbuko lake ni self vast, yani mtu kujipendekeza. Sina makosa, mkosaji ni kama Adam. Namna gani
Huyu mke uliyenipatia.
huyu mke uliyenipa? Hebu sikia, hiyo ndio imekuwa tatizo ambalo limetusumbua hii. Na wanasema kwamba baadaye decide on a plan of action. List all the option. Njia, weka njia mwafaka sasa. Then decide on the best one ambayo itawasaidia kufanya nini? Kwenda mbele.
Kusuluhisha.
Then let it be a win-win solution ambayo mchungaji alisema.
Kila mtu ameshinda. Kila mtu ameshinda.
Sasa hakuna mume ameshinda, hakuna mke ameshinda, ndoa imepata ushindi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Asante
Mchungaji, asante. Kuna sehemu ambayo nataka kuongezea, sehemu ya mwisho ama?
Ya, kuna sehemu ambayo nataka nizungumzie sasa. Tumezungumzia sana mgogoro kati ya wanandoa na wanandoa. Nataka nizungumzie mgogoro unaotoka nje ya ndoa, ambayo sasa lii inatoka nje ya ndoa, labda mama hujapata mtoto, wifi zako wanakusema, mama mkwe anakusema, nani anakusema. Sasa huu mgogoro kuutatua ni ninyi wanandoa kusimama pamoja. Yaani usije ukaruhusu mgogoro watu wakawa wanamsema mke wako, alafu na wewe ukawajoin. Hata kama mke wako ana weakness fulani, ukaigundua kwamba watu wanamshambulia kwa ile weakness ile, wanamletea mgogoro, utakapo side na wengine na ukamwacha mke wako, mgogoro huo utakuwa mkubwa sana.
Aha.
sana.
Njia sahihi ni wewe side na mke wako, hata kama ana makosa mutarekebisha chumbani. Ndio maana kile chumba wanaingia wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yaani wewe, yani ile chumba sio tu kwa sababu tu ya kulala na kung'orota. Ile ni kutengenezana tena tabia.
Mhm.
Kwamba mke wangu pamoja na mambo yote haya walisema 1 2 3, lakini nilisimama for your side, lakini ulifanya 1 2 3, ninakuombea na kutia moyo siku nyingine usifanye.
Mm.
Lakini utakaposimama na dada yako, ukasimama na mama, ukasimama na baba kwa ajili ya kumshambulia au kumsema mke wako, unawasha moto ambao baadaye
Mhm. Mke wako.
Hautaweza.
hautakuja kuuzima.
Mm.
Mimi nimechukule kwetu, ukioa mwanamke ukimpeleka nyumbani, wanaweka pipa mbili za maji. Na maji utatoa umbali karibia kilomita 6 7, na lazima ajaze drum mbili.
Mm.
Hapo ndipo sasa wanamprove kwamba sasa umeoa mke. Drum mbili za maji zimewekwa hapo, na anaamka saa 12 atatembea ndoo moja moja mpaka ajaze. Kwa hiyo hapo kuna almost aende mara 24 kilomita 6.
Mwanamume unamsaidia ama ni yeye tu?
Yeye tu. Wewe si sasa ticket.
Anatafuta ticket.
Alafu
Ile atakubalika.
Anatafuta approval.
akimaliza hapo wameweka unga, debe la unga.
Anatafuta approval.
Aha.
Mhm.
Na ule unga ni mwindi na muogo umechanganywa.
Wow.
Sasa asonge ugali debe zima.
Mm.
Hapo ndipo sasa wanamprove kwamba sasa umeoa.
Umetosha.
Mm.
Nilipoenda na mkango nyumbani, wakamwambia hayo. Nikamwambia kwamba namba 1, sitaweza kuoga maji pipa mbili.
Mm.
Huyu sijaoa kwa ajili ya wote, nimeoa kwa ajili ya kwangu. Ndoo moja inatosha mimi kuoga. Pipa mbili hata sitatumia.
Mm.
Alafu ugali ambao ninakula siwezi kula debe, atakula size yangu.
Debe nzima. Mm.
Wakaniambia kwamba oh, ndio baya si nini, watu mkishasoma mna mstari wazee. Nikasema kwa mke wangu hakuna mtu atamgusa. Na kama mkiendelea mimi kesho asubuhi niondoka na mke wangu. Sema basi tuyaache aishe. Kwa hiyo nikasimama na mke wangu nikamwokoa.
Amen.
Amina.
Wewe mwanaume mweke mke wako pa kwenye mbavu.
Mm.
Chochote kikija wewe ndio unamkinga mke wako.
Unamkinga.
Na wewe mwanaume mtetee sana mme wako. Akisema vibaya mtetee si mama naye. Alafu mkija sasa chumbani sema lakini pale ungerekebisha moja. Lakini mkianza nyewe wenyewe kusukumiana makosa na kumsema mimi mume wangu, mimi mume wangu, hata nashangaa kwa nini alinioa, bahati mbaya kwamba ameshakuoa.
Mm.
Kwa hiyo vumilianeni, lakini mteteane, simameni.
Mm.
Kama ifika mahali mnasimameni mpaka mwisho, lakini mtakuja kurekebishia chumbani. Mimi nimejaribu kwenye ndoa yangu, mke wangu ukimsema vibaya mbele yangu hapo hivi, utaona sura yangu jinsi ilivyo na utagundua. Na hiyo sasa discussion, mimi kwenye familia kwetu discussion kuhusu mke wangu nimefunga. Kwa hiyo kwamba huyu ukigusa yule jamaa hata uchungaji unaweza kusema uchungaji unapotea.
Mm.
Nikamwambia kwamba na mimi nasimama kama mchungaji, lakini kwa mke wangu nasimama kama mume.
Kama mume. Mm.
Yes.
Hakuna mtu anamsogelea. Na sababu hiyo mke wangu ananiamini na muamini, na tuna amani sana katika ndoa. Na hata kama kuna mgogoro unakuja, tunamaliza kwa haraka, maana tunateteana na tunaaminiana.
Amen.
Wanandoa wenzangu, chukueni hiyo, itawasaidia.
Amina.
Amen. Amen. Josephine?
Asante sana.
Uh-huh.
Tunapofanya mambo haya yote ambayo wenzangu wenye wametangulia kuongea wamesema, pia ni vizuri kuwa na a triangle of communication, a holy triangle.
Mhm. Mhm. Mm.
Ninamaanisha nini? Uhusiano wa mume na mke katika solve conflict na pia Mungu pale juu.
Mhm. Mhm. Mm.
So iwe triangle hivi.
Mhm. Mhm.
Na tunapomtazama Mungu anaelekeza aje, hakutakuwa na hiyo selfishness yenye, yani ubinafsi, kujitetea wewe binafsi.
Mhm.
Kutakuwa mambo yote yatakuwa sawa sawa, kila mtu ataridhika. Hiyo triangle yote, Mungu ataridhika nasi, ataridhika na mke, ataridhika na mume, na mume ataridhika na mke, na mke ataridhika na mume. Hiyo triangle ikuwe wazi, ikuwe kati ya Mungu na mwanadamu na mwanadamu na Mungu hivi.
Mhm. Kuwe wazi. Mhm.
Yeah.
Asante. I think hiyo ni formula nzuri sana ambayo wanandoa wanaweza kuichukua, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa na mahusiano lakini tunamweka Mungu pembeni.
Nzuri sana.
Na inamaanisha nini?
Mhm.
Inamaanisha ya kwamba tukimuhusisha Mungu katika kusuluhisha shida zetu za ndoa, wakati kunakuwa na shida, jiulize Mungu angependa isuluhishwe vipi?
Vipi?
Yes.
Kwa sababu yeye pia ni mshirika katika kusuluhisha shida yenu.
Hiyo ndoa, hiyo ndoa. Amen.
So tujiulize Mungu angependa jambo hili liweze kusuluhishwa aje?
Mhm.
Na hakika kila mtu akijiuliza hivyo, Ataenda katika mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu hauumizi, ni faida peke yake.
Amen. Amen.
Yeah.
Mchungaji, tunaelekea tamati, sijui kama kuna jambo la mwisho ungependa kusema.
Mambo haya ni mazuri dada yangu. Na ni kwamba tunapozungumzia migogoro na suluhu zake, jambo la mwisho ni kwamba wanasema hivi, say I'm sorry. Katika Yakobo 5:16, the easy question ni kwamba where was I wrong? Unaona, mimi nikisema hivyo, ninachilaumu hivyo, ninachifikiria hivyo, na mwenzake hivyo hivyo, tunaanguka mbele ya Mungu kwa makoti, tunaomba.
Nilikosea wapi?
Storm inaposimama, iliposimama katika bahari, Yesu akatokelezea, sisi ilipoa.
Ilipoa.
Sasa hata hii mgogoro iwe ya aina gani ikisimama na tumuite Yesu, Yesu ataitika na mambo itakuwa shwari.
Amen. Amen. Mchungaji Marumbe, wazo la mwisho?
Nikimaliza ni kwamba wanandoa tusijifanye kwamba kuna mgogoro. Tukumbuke tu wakati ule Habili amepata changamoto na kaka yake, lakini bado Mungu akaenda kwa Kaini. Akaambia kwamba dhambi inakuotea na wewe umepaswa
Kuikimbia.
kuishinda. Kwa hiyo nataka niwaambie wale wanandoa wenzangu, migogoro ipo tu na inaweza ikaja kwa kutokutarajia, lakini bado wasema kwamba inapokuja lazima tuishinde, sio kuikwepa wala sio kujifanya, ni kuiface moja kwa moja jinsi ilivyo. Na kwa mashauri haya machache tunaweza tukatatua migogoro.
Amen.
Na kingine, usijifanye wewe una haki kuliko mwingine. Jua kama hata wewe mwenyewe kuna wengi sana umewakosea, umeshamkosea Mungu, umeshamkosea mzazi wako, umemkosea rafiki. Kwa hiyo jidai kwamba hata wewe mwenyewe unafanya makosa, na wewe mwenzako aliyekosea unaweza ukamsamehe na bado mnaweza mkawa washindi.
Ushindi. Amen. Kauli nzuri sana za kufunga kipindi. Mtazamaji, vikombe vinavyokuwa katika kabati havina budi kugongana. Sababu unapoingia katika kabati unataka kutoa kikombe, kinaweza gonga kikombe kingine. Lakini vile vikombe havikatai kuishi katika kabati. Niseme sasa ninahama ili kabati naenda. Hapana. Vinaendelea tu kukaa hapo licha ya kwamba vinafanya nini?
Ngongana.
Vinagongana. Migogoro haina budi kuja. Ila tunauliza swali, mgogoro unapokuja unausuluhisha vipi? Tumekupatia ile tunaita formula nzuri ya kufuata wakati ambapo unahisi umeona mgogoro ama uko ndani ya mgogoro. Naamini Mungu atakusaidia ili ufanye kile kilicho sawa. Upate mapatano na mwenzako, anaweza kuwa mume wako, ndugu yako, jirani, rafiki, lakini leo tunaangazia haswa katika ndoa kwamba migogoro isiwepo. Lakini inapokuja tuisuluhishe katika njia inayofaa na haraka ili tuweze kupatana na amani irejee na jina la Mungu liweze kutukuzwa katika maisha yetu ya ndoa.
Amina.
Mungu akubariki sana. Tunatarajia kwamba utajumuika nasi katika kipindi kijacho. Endelea kuwasiliana nasi, tupatie ujumbe, pata Skiza tune ili iweze kuwabariki wanaokupigia simu. Tufuatilize kwenye YouTube, mitandao ya kijamii, katika hizo hashtag zetu. Acha tupate majadiliano haya yaweze kuendelea na jina la Mungu litatukuzwa katika yote. Neema ya Mungu iwe nawe hadi wakati ujao.
Amina.
Amen.